Kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii imefanya ukaguzi wa jengo la Ufundi Tower lililopo katika chuo cha ufundi Arusha na kuridhishwa na ujenzi wa jengo hilo lililokamilika na kutoa maelekezo kwa uongozi wa chuo hicho kuanza kulitumia jengo hilo kwa matumizi yaliyokusudiwa. Habari hii na ripoti mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Haruni Nyongo ni mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki na ni mwenyekiti wa kamati hii ya kudumu ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii, na nimeambatana hapa na wajumbe wangu au wajumbe wenzangu wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii kama mnavyowaona. Ni jeshi linalofanya kazi usiku na mchana. Sisi ni kamati ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii na leo tumefika hapa katika chuo hiki cha Arusha, yani Arusha Technical School College, na tumefika kwa ajili ya kufanya kazi ya kamati kwa maana ya kutembelea miradi mbalimbali ambayo inatengewa fedha na serikali. Kama tunavyofahamu sisi kama wabunge huwa tunafanya kazi ya kupitisha bajeti za serikali, na tunapopitisha bajeti za serikali ni kwamba ni vizuri sasa, au ni kwa mujibu wa kanuni ni kwamba ni vizuri kutembelea kuona miradi ambayo tumepitishia fedha. Na leo tumefika katika chuo hiki kujionea moja ya mradi ambao ni wa ujenzi wa wanaita Ufundi Tower. Ni jengo kubwa ambalo tumeliona na lina madarasa zaidi ya madarasa matatu pamoja na madarasa ya kujifundishia ufundi wa aina mbalimbali ikiwemo ukataji wa madini na ufundi wa masuala ya mawasiliano na mambo ya kibiolojia. Tumefika katika eneo hili na tumejionea wenyewe kwa sababu kuna fedha zilishatengwa awali zaidi ya bilioni 3.6 pamoja na fedha zingine ambazo tulizipitisha bungeni ambazo zilikuwa ni fedha za mkopo wa mapambano ya ugonjwa wa uviko, yani fedha za mkopo za uviko kwa maana ya zile fedha ambazo zilikuwa ni zaidi ya trilioni 1.3 ambazo baadhi ya fedha hapa zilikuja bilioni 1.7 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo hili. Na zile fedha zilipofika hapa zimefanya kazi vizuri, tumeona ujenzi huu ulikuwa unamaliziwa katika jengo la awali toka mwezi wa kwanza na tumeweza kujionea namna ya fedha hizo zilivyotumika. Kwa kweli tumeridhika, tumeona jengo ni zuri na tumeona umaliziaji wa hali ya juu kabisa, na sisi kama kamati tumeridhika na tunapenda kutoa maelekezo kwamba basi ni vizuri jengo hili sasa lianze kutumika mapema ili kusudi vijana wanapoingia katika masomo yale ya mwezi wa 10 kwa maana ya masomo mapya, yani muhula mpya wa masomo, waweze kutumia jengo hili kwa maana ya kujifunzia na kuweza kufanya mazoezi mbalimbali katika maabara ambazo zimejengwa katika eneo hili au katika jengo hili. Kwa sisi kama kamati tumeridhika kwa kweli, tumeona na ile value for money tunaiona kwa sababu kwa kweli usimamizi ulikuwa ni wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaipongeza sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tunapongeza uongozi wa chuo cha Arusha Technical kwa kazi nzuri ya usimamizi wa hizi fedha, na tumeona kabisa kama alivyosema Mheshimiwa Rais, fedha hizi sio za kuliwa ovyo wala sio za kuibiwa. Kwa kufika hapa tumeona fedha imetumika sawa sawa, ujenzi umekwenda vizuri, na basi kilichobaki ni kuweka samani katika jengo hilo ili lianze kutumika haraka. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba wizara ifanye haraka ili samani zianze kuwekwa mle ndani na wanafunzi waweze kulitumia jengo hili.
Wito wenu labda kama kamati, kuna baadhi ya miradi ambayo tumeona sasa hivi imekuwa inatiliwa shaka ukihusisha ile ambayo waziri mkuu pia aliwahi kuikosoa kule Tabora, ni nini hasa?
Sisi kama kamati tunaendelea kueleza watumishi wote bwana, tunaendelea kuishauri serikali kwamba watumishi wote, mwananchi yoyote aliyepewa dhamana na serikali mahala popote alipo, aendelee kuthamini nafasi aliyopewa, awe na utaifa, asimamie rasilimali ya taifa, aweze kusimamia eneo lake alilopewa kwa kuaminiwa kwamba asimamie miradi. Na kwa kweli unapofanya wizi au upotoshaji wowote katika miradi hii, humkandamizi mtu mmoja, unakandamiza serikali, unakandamiza hata watoto wako na kizazi chako wewe mwenyewe. Kwa hiyo si vizuri mtu umeaminiwa kusimamia mradi ukatumia mradi ule kujinufaisha wewe mwenyewe. Sisi kama kamati tutaendelea sisi kama wabunge tutakuwa bega kwa bega kusimamia, kuangalia na tutatoa ushauri wetu kwa serikali. Lakini maeneo ambayo tunaona serikali imefanya vizuri tutaendelea kutoa pongezi. Kwa wale ambao wanaendelea kudhani kwamba mambo ya wizi, kuiba fedha za miradi, zile zama zimeshakwisha. Sasa hivi ni uaminifu, onyesha uaminifu wako, simamia mradi vizuri, Na wewe kama ni kiongozi, hakikisha kwamba watu unaoongoza unawaongoza inavyostahili kwa maana ya kutimiza wajibu wako.
Naitwa Dr. Musa Chacha, ni mkuu wa chuo cha ufundi Arusha, na siku ya leo tumepata bahati ya kutembelewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii. Wamekuja kuangalia kazi hii ya umalizaji wa hili jengo la tunaliita sisi ufundi Tower inavyoendelea. Kwa ujumla ni kwamba serikali ilitupatia shilingi bilioni 1.75 mwezi Januari mwaka huu kwa ajili ya kumaliza jengo hili, na kufikia hatua hii tayari tumeshafika hatua nzuri, maana jengo limekamilika. Ni jengo kubwa tu ambalo lina madarasa, lina maabara, zina ofisi za walimu, na kwa ujumla ili jengo linapokuwa linatumika lilikuwa na uwezo kuchukua wafanyakazi pamoja na wanafunzi 1025 kwa wakati mmoja. Kwa kukamilika jengo hili, kukamilika kwake ni faida kubwa sana kwa chuo, kwa sababu mwanzoni tulikuwa bado tuna uhaba na madarasa na maabara, na hasa baadhi ya maeneo ambayo tulikuwa tumemkakati upande wetu, upande wa madini na upande wa biomedical, vifaa tiba, ambavyo hizi maabara zimo ndani zinazojumuisha mambo hayo, kuwafundisha mfano kwa mambo ya madini, kufundisha wanafunzi namna ya kuongezea thamani madini, na hata ikiwezekana kutengeneza vifaa ambavyo vinatumika katika kuongezea hizo thamani. Lakini vile vile kwa sababu kuna maabara nzuri za biomedical, ni hasa chuo tulionao sasa hivi sio tu kwamba tunajenga, tunaandaa vijana kwa ajili ya ukarabati wa vifaa tiba, bali tunafikiria kuanza kutengeneza baadhi ya vifaa tiba ambavyo vinahitajika sana hapa nchini. Na ndio maana ukiangalia mahusiano tulionao kati ya hili maabara tulizonazo humu ndani, lakini vile vile na hospitali ambayo tunaijenga hapo nyuma, ambayo tunajenga sio hospitali kwa ajili ya mapato ya ndani. Tukiunganishia hivyo, maana kwa tutakuwa na uwezo mkubwa kwa kufundisha wanafunzi kwa vitendo hasasa na kutengeneza vifaa ambavyo vinahitajika katika nchi yetu.
Tumeona kamati imepongeza kutokana na thamani halisi ya pesa kuweza kuonekana. Labda ipi siri ya mafanikio katika hilo?
Okay. Ni kweli tunamshukuru Mungu kwamba kamati imetupongeza walivyoangalia value for money. Siri kubwa chuo hiki ni kwamba ni chumba serikali imewekeza wataalamu wengi katika chuo hiki, na vile vile ni chuo kina vijana wengi, umri wao ni mdogo, ni vijana waadilifu, wazalendo, na wakifanya kazi wanafanya kwa moyo mmoja kiasi kwamba hata namna yote kudokoa pesa hakupo. Na nafikiri ndio siri yetu kubwa na ule umoja mkubwa tulionao katika chuo hiki.
Mwisho kabisa, kila neno huwa lina tafsiri na maana yake. Kwa nini imeitwa Ufundi Tower?
Okay. Ni kweli jengo tumeliita Ufundi Tower kwa sababu ni hasa kabisa chuo hiki ni kuandaa mafundi wa level mbalimbali, kuanzia mafundi stadi, mafundi wa mchundo na mainjinia katika maeneo haya. Na utofauti sisi na vyuo vingine ambavyo vinaandaa mainjinia ambao ni wanasema kwamba ni knowledge based, chuo hiki kinaandaa mainjinia ambao ni skill based, kwa hiyo ni mafundi hasasa. Kwa hiyo kwa dhana hiyo tukaamua kwamba jengo letu liite jina la Ufundi Tower, kumaanisha kazi tunazofanya hapa chuoni.